What's poppin'? It's a girl here is the Chilk na hii ni PMTV2. Kama unavyoniona hapa napambana na Ramadhani yangu, nimekomaa. Sitaki mikuachia. Wewe kama unaachia unaitazama hii video ni wewe bwana. Ila nisiongee sana, au sio? Wanasema mfungaji aongei. Bwana, leo nina taarifa kidogo ambayo binafsi imenisisimua nikasema ngoja ni share na watu wangu wa PMTV2. Ni kuhusiana na tukio la jana. Kule tunaona kawaida kwamba Lamata anakuwaga na project yake za kushindanisha baadhi ya kampuni au baadhi ya timu ya kucheza mpira wa miguu, na tukaona jana Crown Media pamoja na Lamata Village wamemalizia basi, wameandaa, naweza kusema sijui ndondo, sijui nisemaje, wameandaa mashindano baina yao, mtu atakayeshinda ataondoka na kitita cha milioni 5. Kwa pale kulikuwa kuna team Crown pamoja na team Lamata Village, huku tunamuona Lamata, huku tunamuona Ali Kiba. Na Kiba bwana alikuja na crew yake ambayo imeshiba sana. Baadhi ya watu akasema wengine mbona wazee wazee, hawana spidi. Lakini tukiangalia kwa Lamata wengi walikuwa ni vijana vijana ambao walikuwa very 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 strong. Unaambiwa kwamba bwana nikwambie tu ya kwamba jana bwana timu Alikiba walifungwa, na unaweza kusema Crown Media jana walifungwa na Lamata Village. Lamata Village walienda kwa goli 5 na timu Alikiba waliondoka na goli 3, au unaweza kusema Crown Media waliondoka na goli 3 tu. Unaambiwa bwana, ninavyosikia sikia za chini chini, wakati wanacheza pale mpira bwana, Alikiba alidondoka. Haya sio maneno yangu hayo, ni maneno ya mashabiki wao waliokuwepo huko, walikuwa wanasema hivyo. Ninasemekana kuna msanii mmoja kutoka Lamata Village akasema ya kwamba alitoa comment yake kwa yeye mtazamo wake kusema mbona Alikiba inaonekana hana afya, mwili wake nyoronyoro, hana spidi, tulikuwa tunaogopa tu bule, kumbe hana lolote, ndio maana tumewafunga. Unajua nani huyo? Ni Love wa Jua Kali alisema hivyo. Sasa unajua tena bwana, mpira ni mchezo fulani hivi wa masiara mengi, pengine aliongelea tu kwa matani, lakini unajua tena Watanzania wanapenda kukuza mambo, na ambao Mtanzania mpe caption, mpe picha tu caption mwachie mwenyewe, lakini hizo ndo tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea huko jana wakati mechi ikiwa ikiendelea, na unaambiwa kwamba Lamata bwana timu yake wamejipanga vizuri vizuri, ukitaka kukutana nao huo umejipanga. Na jana Crown wamedondoshwa chini pu. Alikiba alijinadi sana katika mitandao ya kijamii huko, lakini mwishoni wa siku bwana akafungwa bwana. Kaka yetu bwana, ilikuwaje? Lakini all in all ni mchezo kama yeye anavyosema hivyo. Basi labda tutegemee labda next time anaweza akafanya poa zaidi, au sio? Mi binafsi sina timu, mi timu yote itakayofanya vizuri ni ya kwangu. Je, wewe ni timu gani? Hebu nenda ka drop comment yako hapo. Wewe ni team Crown Media kwa King Kiba au ni team ya Lamata Village kwa Lamata kule kina Lulu Michael, kina Love Jua Kali, kina nani wengine, kina Lulu Diva? Wewe ni timu gani? Hebu drop comment yako afu sema kwa wewe mtazamo wako uliona ule mchezo wa mpira uliokuwa unachezwa pale jana. Ni timu gani ambayo imefanya poa zaidi jana walicheza? Unajua watu kuna kucheza afu kuna watu walicheza. Na ni msanii gani alicheza vizuri zaidi? Basi hakikisha una drop comment yako hapo. Ila bila kusahau ya kwamba usisahau, unaendelea kukukumbusha jamani kushare, kulike na kucomment. Kwa sababu gani? Ukiendelea kushare, kulike na kucomment unafanya watu wengine waweze kupata vitu vizuri zaidi. Na hivyo vitu vizuri vinapatikana hapa hapa kupitia PMTV2. It's your girl one and only The Chilk, wananiita Mwarabu wa Kirangi. Let's meet next time, muda na wakati kama huu. Bye bye.